Halo Bishop. Mimi ndo nimetoka kufunga tu jana. Sasa hii niko na powers tu kama za Illuminati. Yeah. Sasa hii nikigusa tu mtu namna hivi, naona sasa immediately.
What are you saying? What are you saying?
Sasa hii haleluya, bosa haleluya, Yehova Witness is Bwana. Hata niko na lika vuti, iko na power. Sasa hii kile kumubili kwase kuweza kuza nji powers. Hapa panaitwa kwa mtumishi wa Mungu. Anapenda maombi na kufunga, kufunga na kufungumana. Oh, Bishop, kidogo tu, kidogo tu. Niko na wageni kidogo tu.
Connecting, connecting.
Karibu kwa mtumishi wa Mungu. Habari zenu? Habari za punde hivi. Nimeona mmeniletea kijana. Huyu ndiye kijana nilikuombeanga ukazaa.
Basi ndio.
Hey, nimeona umezaa amefanana baba yake. Karibu sana huku kwetu. Mmemletea sasa tena pia na yeye tumuombe.
Ah, tumeleta huyu muombe sasa. Naona ulinisaidia yeye pia kuna ile shida kama yako.
Sasa maombi yangu ifanye kazi.
Eh.
Si nilikwambia hiyo dawa ukikunywa kidogo tu inakusaidia mambo inakuwa mzuri.
Eh.
Unaona sasa umezaa kijana.
Naona eh?
Wewe mambo yako iko namna vipi? Unaweza niambia shida ni nini?
Pastor, nataka uniombee.
Nikuombee uko na shida na ya nini?
Bwana, kelele kila siku, kila siku kwa nyumba, sina amani.
Bwana amefanya Hauna amani?
Sina amani.
Na mimi niko tu huku peke yangu ninakuanga simu.
Ah.
Mbona usihamie huku?
Ah, si unajua sasa ni kuvumilia.
Unavumilia?
Eh, nataka nivumilie.
Mtu mwenye anakukosesha amani unamvumilia tu.
Navumilia tu. Nione mahali itafika.
Okay. Wewe sio slay queen?
Hapana.
Are you sure wewe kutoka kwa kilabu? Mmeniletea chakula pastor. Pastor aombe slay queen. Piga magoti tukuombee, umebeba nini sasa kwa hii bag?
Hizi ni mali zangu.
Mali zako.
Eh.
Sawa, piga na mali zako magoti. Hey, watumishi wa Mungu tutaona maneno. Slay queen mba. Watumishi wa Mungu tunaona maneno. Na mbona hukufunga si? Unaamua unakuja tu penye pastor yako na unaonyeshana vyakula ya watoto.
Si ni style ya nguo.
Hii ndio style mpya ya slay.
Eh.
Sasa mimi nitakuombea. Mimi nikiombea watu hapa wanabarikiwanga. Lakini nakugusa penye nataka. Utakubali nikugusa penye nataka?
Tena pastor anaguza mahali anataka.
Eh, ndio hiyo baraka iingiane mzuri.
Baraka inaingia tena mahali, kila mahali unagusa.
Mimi nikigusa kama ni kichwa inaingilia hapo, nikigusa mgongo inaendea hapo, nikigusa mapua inaingia kwa mapua.
Eh.
Si utakubali?
Tena. Baraka inaingiaje kwa mapua?
Sio umekuja maombi. Maombi mataalamu inafanyikwa hapo.
Oh.
Eh, hata huyu mwenzako amefanyiwa maombi mataalamu, unaona ako na mtoto.
Hadi yeye alishikwa kila mahali ya mtoto.
Si unaona mtoto sasa amesalimu.
Oh.
Sasa tuingie kwa maombi mataalamu.
Sawa.
Imani ndiye naongeanga hapa. Unaelewa? Sasa nakuombea kama nimekugusa ama nakuachilia.
Niguze.
Pahali popote ama kwa meno, kwa mabega.
Kwa bega. Eh.
Nakugusa kama umetoa manguo ama ukiwa nazo.
Kwani
Si nakuombea kama uko na manguo ama unatoa.
Si niko na nguo.
Uko na nguo.
Eh.
Sikuwa nafikiri umevaa kaleso. Sasa wacha tuamini na tuombe.
Hapana. Okay.
Na unafunga macho na unaamini. Lakini zinaweza kukuwekea hii kitu.
Sina funga macho.
Hii kitu inakuanga imetoka kwa Illuminati, iko na power.
Sawa. Illuminati?
Yaani Illuminati ya Mungu.
Okay.
E, Mungu ndiye anapeanga Illuminati nguvu.
Sawa.
Tuamini na tuombe. Hakuna kucheka. Si unaelewa maombi haitakangi kucheka.
Eh.
Baba, katika jina la Yesu. Saa hizi ndio ni jioni tu. Watu wametoka kukula lunch, hata wengine wamepanga kuteka sapa. Tuko mbele yako saa hii khusino khuli bandu bane. Tunaomba ya kwamba nenya khusabila slay queen ino. Amekuja amepata pastor angali si. Pastor akanyola omukhasi ta. Mimi nataka kuomba ya kwamba Yehova ni wewe changa bakhasi bandu. Huyu bibi bwana anasema yeye pia yeye bwana yake anamtesa hana amani tu. Mimi naomba kama pastor ambaye niko na mtumishi ya Mungu, niko na powers, ya kwamba ngaka kama nano anachanganyikiwa na anaingia kwa nyumba yangu anakuwa bibi yangu kwa mila sana. Mambo ya kurudi huko anasema ataenda kuvumilia hiyo naikemea katika jina la Yesu bado kusindwa. Isindwa kabisa khubera oyuno khacha khuba omukhasi wase kutoka saa hizi. Akiamuka mahali hapa baba, naomba hata anisikize kuze hii mwili kwa sababu inahitaji kutakasika. Haijatakasika kwa muda mrefu. Unacheka nini? Wacha tumalizie maombi mataalamu. Wewe iamini tu tumalizie maombi. Baba, naomba nikiamini ya kwamba angakhakenyo khanano anaenda kwa hii nyumba hata kurudi kwake penye amesema anaenda kuvumilia atasahau kurudi huko. Ninaomba nikiamini ya kwamba akimfanyia masaji papa, leo nakula kuku na chips pamoja ni nai. Amen. Hiyo maombi unaionaje?
Pastor. Amen.
Hiyo maombi imeingiana.
Imeingiana.
Sasa amuka, amuka kidogo, amuka kidogo. Sasa jipanguse, jipanguse miguu.
Sasa imebaki kitu moja ambayo inafaa tufanye. Kwa mtumishi wa Mungu anakupanga dawa. Dawa iko hapa kwa hii nyumba. Napanga tu kidogo tu hivi. Dawa ya kienyeji. Ukikunywa, hiyo ndio inamalizanga mambo yako. Sasa unaweza ingia tu kidogo tu. Alafu unakunywa hiyo dawa kikombe kidogo tu hivi. Alafu mambo yake inakuwa vizuri.
Ni sawa.
Sasa unaweza ingia.
Sawa.
Mambo imekuwa mzuri, maombi imeingia mbinguni.
Sawa. Odi.
Ndugu, ndugu kuja kidogo. Wewe nitakuombea siku ingine. Enda wakojee kwa geti. Enda na yeye mngojee kwa geti huko. Unajua hiyo deliverance haitaki mtu asikie sauti. Nyinyi endeni huko tu tutawatii. Kama tumemaliza hiyo maombi. Sit.